Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi kwa bahati mzuri nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Swala kuu ama janga kuu ambalo linazidi kusumbua Kenya sasa hivi ni mafuriko ambayo yanatokana na mvua nyingi ambayo inazidi kunyesha. Hata sasa hivi jinsi ambavyo tunavyozidi kuzungumza sasa hivi usiku, I think unasikia kwamba kuna rasha rasha pamoja na manyunyu manyunyu ya mvua ambayo yananyesha. Kipindi ambapo mvua inazidi kunyesha kote nchini, tumeweza kuona madhara yake. Umeweza kuona upande wa Nairobi wa Kenya waliweza kusombwa, Kisumu wananchi wanaendelea kuambiwa kwamba wachukue tahadhari. Vile vile tumeweza kuona upande wa Machakos na mahala ambapo wananchi wameweza kuaga wengi kabisa ni Nakuru County, kaunti yake Susan, Mama Susan Kihika. Anaitwa nani? Susan Kihika, something of that kind. I think yeah, Susan Kihika. Kipindi ambapo wananchi wameweza kufariki kutokana na mafuriko ambayo yameweza kuendelea, mito kuweza kujaa, dams kuweza kupasua kingo zake. Rais William Ruto aliweza kuagiza majeshi hapa nchini kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia familia ambazo zinashuku kwamba wapendo wao huenda wameweza kuaga, ili kuweza kuwasaidia kutafuta miili yao, kwa sababu unaelewa kwamba upande wa Nakuru wananchi wengi waliweza kusombwa, so miti mingi ikang'ooka ikaweza kufunika Wakenya wengi, na Wakenya hawana well equipped equipment kuweza kuhakikisha kwamba wanafukua wananchi wao ambao waliweza kupotea. Kipindi ambapo Rais William Ruto aliweza kuagiza, kuanzia jana tumeweza kuona wanajeshi wameweza kuelekea pale ili kuweza kusaidia. Kama kawaida siku ya leo tumeweza kumuona the newly sworn CDF Mr. Charles, anaitwa Charles Muriu Kahariri, akiwa amefika upande wa Nakuru ili kuweza kuassess the situation. This is the first assignment yake mkuu wa majeshi Bwana Charles Muriu Kahariri, ambaye aliweza kuchukua mikoba yake Francis Omondi Ogolla kuweza kufika upande wa Nakuru na kuweza kukagua situation. Maswali mengi, hisia nyingi zimeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii haswa baada ya Kahariri kuweza kufika upande wa Nakuru. Issue ya chopa, issue ya ndege imeweza kuletwa. Ha? Wengine wakiwa wanasema kwamba hata yeye ameanza kutumia ndege, akumbuki kile ambacho kiliweza kumuua Francis Omondi Ogolla. Wengine wameweza kusema kwamba huenda ikawa ni vipindi vya serikali kuweza kufunika yale ambayo Wakenya waliweza kusema kuhusiana na Ogolla, na vipindi hivi vya serikali ni kuweza kumtuma Charles Muriu Kahariri upande wa Nakuru ili iweze kuonekana kwamba it's a duty for any CDF kuweza kutumwa kwenye mission. Kumbuka kwamba Ogolla aliweza kufariki alipokuwa ameelekea upande wa Elgeyo Marakwet. Wananchi wengi wameweza kusema kwamba huenda ikawa kwamba wanataka kutucheza na akili zetu ili tusije tukasema kwamba oh, Ogolla aliweza kuuliwa. Jinsi ambavyo umeweza kuona huyu ni Susan Kihika wakiwa wanatembea naye Charles Muriu Kahariri wakiassess situation. Lakini kuna kitu ambacho tunataka tuweze kuangazia hapa, kitu ambacho wananchi wengi wameweza kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii picha ambayo unaiona hapa. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza unatupata, chukua sekunde yako moja mbili, upige subscription. Ukishafanya hivyo, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii Kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Haya basi, karibu ili tuweze kusonga mbele. Tuambie eneo ambalo ulipo. Picha ambayo nataka tuweze kuangazia ni picha hii. Kuna picha mbili hapa. Picha ya kwanza ni Jenerali Charles Muriu Kahariri akiwa ameshikiliwa na KDF wengine. Na picha nyingine tunamuona Susan Kihika akiwa ameshikiliwa na mlinzi wake. Wananchi wameweza kusema kwamba ni kawaida ya kina mama, maybe kama anahitaji usaidizi aweze kupewa usaidizi na mwanaume, jinsi ambavyo ameweza kupewa usaidizi na huyu mlinzi wake. Lakini sasa penye wananchi wameweza kuuliza maswali ni hii picha ambapo tumeweza kuona Jenerali Charles Muriu Kahariri, mkuu wa majeshi hapa nchini, ambaye ameweza kuchukua nafasi ya Francis Omondi Ogolla akiwa ameshikiliwa kuvuka kwenye matope. Wananchi wengi wameweza kuuliza hivi, is it normal for a general mwenye anaongoza wanajeshi wote kuweza kushikiliwa? Inaonyesha kwamba he is weak. Wananchi wanauliza hivi, jenerali mgani mwenye anachaguliwa kuweza kuongoza wanajeshi akiwa weak? Sijawahi iona kabisa. Because when you compare Kahariri and Ogolla, Ogolla was much fit. And from the look of the things, Bwana Kahariri is somehow weak. Ama wewe unaonaje mpenzi mtazamaji? Anashikiliwa. Sometimes unajua Ogolla alikuwa na exercise every Tuesday in a week kuweza kuhakikisha kwamba ana engage wanajeshi kwenye mazoezi. Alikuwa anawaambia kwamba mwanajeshi ni mtu wa mazoezi. Kwa hivyo alikuwa na engage wanajeshi kwa mazoezi. Kitu kingine mpenzi mtazamaji, Francis Omondi Ogolla ni mtu ambaye aliweza kuzaliwa 1962. Charles Kahariri ni mtu ambaye aliweza kuzaliwa 1965. So Ogolla was much older than Kahariri. Wananchi wameweza kuuliza hivi, Ogolla ndiye angepaswa kuweza kuonekana mzee ashikwe mikono na wala sio Kahariri mtu wa 65, 3 years chini ya miaka ya Ogolla kuweza kushikiliwa. Huyu anapaswa kuweza kutembea yeye mwenyewe. What is the message that the General Kahariri is sending to our enemies? Kahariri jinsi ambavyo ameweza kushikiliwa, anatangazia wale adui zetu akina Al-Shabaab kwamba mtu ambaye anaongoza wanajeshi ama mkuu wa majeshi katika taifa la Kenya ni mtu ambaye ni weak, hana nguvu. Ama vipi? Wewe unaonaje mpenzi mtazamaji? Suala hili limeweza kuwasumbua wananchi. Wanauliza, mbona William Ruto aliweza kuweka mtu ambaye anaonekana kwamba he is somehow weak? Ni kuzeeka ama ni matope ambaye alikuwa anashikiliwa yasije yakamguza? Kwenye dakika moja ambayo imeweza kusalia, ningeomba tuweze kupitia maoni ya wananchi ili msije mkadhani kwamba ni mambo yangu ambayo nazungumza. Katika kituo cha Tuko waliweza kuposti hivi: mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi aliyeapishwa punde, Jenerali Charles Kahariri atembelea Mai Mahiu kutathmini hali ya mafuriko katika eneo hilo. Gavana wa Nakuru Susan Kihika aliungana na jenerali huyo katika ziara hiyo. Na unaona hizo picha. Sasa Mkenya akaweza kuuliza hivi, kuna huyu mwenye anaitwa Rutu Osita akauliza hivi, mwanaume inafaa atembee kwa matope bila kushikiliwa? Anasema kwamba Charles Kahariri alikuwa anapaswa kuweza kutembea yeye mwenyewe, mwanaume sio mwanamke.
Mwanaume anapaa kuweza kutembea kwa matope, and furthermore ni general. Aya, Elizabeth Agwata akasema hivi, sasa atawezanaje na Al Shabaab kama kwa matope ndio anashikiliwa kama sitaki kutaja hiyo, lakini unaweza ukaona hapo. Anauliza hivi, huyu Kahariri atawezanaje na Al Shabaab ambao wanatuhangaisha hapa nchini, akina bandits ambao wanatuhangaisha hapa nchini, kama anashikiliwa hivi? Maoni mengine kutoka kwa Napaa Shuma anasema kwamba mkuu wa majeshi anafaa kuwa very strong, mbona ameshikiliwa? He is supposed to be a good example to his juniors. Yeye ndiye anafaa kuongoza wale wadogo zake. Ni mfano tuseme kwamba mafuriko yameweza kukuja kwa nyumba, watoto washikilie baba. Baba yeye ndiye anapaswa kuweza kuongoza as a good example. Hata kama maisha yameweza kukaa magumu katika hapa nchini, unapata kwamba mzee wa nyumba yeye ndiye anapaswa kuweza kutia watoto wake moyo. Sio kwamba mzee ndiye amekata tamaa, watoto ndio wanafanya nini? Wanampea moyo. I don't know what is your take. That was my take and that was other people's take. Ningeomba niweze kupata wazo lako. Tupatane kwa kanda ijayo. Tafadhali usikose kupiga subscription. Je, ni vizuri jenerali kushikiliwa ama jenerali anapaswa kuweza kuongoza as a good example? Number 2, je, hizi ni vipindi vya serikali kujaribu kufunika yale maneno ambayo yaliweza kutokea hapa nchini kipindi ambapo Francis Omondi Ogolla aliweza kufariki because alikuwa ametumwa kuweza kuassess kujengwa kwa madarasa. Sasa wananchi wanaulizwa ama wanauliza hivi, is it good for a general kuweza kutumwa kwenye mission because general is the same as the president? What is your take?